Sakata la Loliondo bado ni habari inayoendelea kuwa gumzo nchini Tanzania, lakini taarifa zake zimekuwa ni za vuta ni kuvute baina ya serikali, wabunge, wanaharakati na jamii yenyewe ya Wamasai wanaoishi Loliondo. Hii leo sakata hilo limeibuka bungeni wakati wa uchangiaji wa bajeti kuu ya serikali iliyosomwa Juni 14 mwaka huu, ambapo wabunge wamesema kuwa jamii hiyo ya Kimasai inapaswa kuelewa azma ya serikali, lakini pia hatua iliyochukuliwa na serikali ya kuwahamisha ni kutaka kunusuru hifadhi ya Ngorongoro, huku wakitaka wanaochochea mgogoro huo wachukuliwe hatua za kisheria.
Mheshimiwa Spika, serikali ijikite katika kulinda rasilimali zetu, isiache watu wachache ambao hawana nia njema wakaharibu vivutio vyetu kwa sababu tu ya lengo. Wengine wanakuja na sababu ndogo tu kwamba serikali inajali wanyama kuliko wananchi. Si kweli. Wote wanaishi nchi hii, lazima tuwe na vipaumbele, tulinde vivutio na huku tunalinda na binadamu, ndio maana wanapewa huduma. Hatuwezi kuruhusu hali hii kwa sababu eti kuna watu fulani wataona wanaonewa.
Mheshimiwa Spika, pamekuwa na chokochoko kidogo zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Na swala hili linahusiana na swala zima la mambo ya Ngorongoro. Mimi kwanza naomba niseme niipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutenga eneo kwa wenzetu ambao wameamua kuhama kwa hiari kwenda kuishi katika maeneo ya Handeni. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba niongee kwa dhati kabisa. Sisi Watanzania wote kwa ujumla wake tunajua wafugaji waliopo katika eneo la Ngorongoro ni Watanzania wenzetu na tukubali waweze kupata shida. Lakini sambamba na hilo tunajua vile vile serikali kama serikali ina nia nzuri kabisa ya kuweza kulitatua tatizo hili amicably. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nisisitize, Mheshimiwa Spika, wale wenzetu majirani katika kipindi cha mwaka 74 78 kule, mimi wakati huo akili yangu ilikuwa inafanya kazi. Zilianza chokochoko kama mzaa hivi hivi, kuna watu fulani fulani walikuwa wanataka kuchukua mipaka yetu. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, kwa kanuni zetu sintoweza kutaja jina la nchi yoyote ile, lakini niseme tu wale majirani ambao wanajaribu kutuingilia katika mambo yetu ya ndani, Mheshimiwa Spika, wakome mara moja. Hii haikubaliki. Hii ni Tanzania. Sisi tuna uwezo wa kuamua mambo ya kwetu ya ndani, hatuhitaji msaada wa kutoka sehemu nyingine yoyote ile. Mheshimiwa Spika, inashangaza sana leo hii ukiangalia katika mitandao huko utakuta kabisa kwamba kuna maandamano yameandaliwa katika maeneo fulani fulani ya majirani zetu. Sitaji kutaja jina, lakini mimi niseme tu vita hii ni vita ya kiuchumi. Watanzania tuamke. Watanzania lazima mlielewe hili, tuweze kushikamana na wenzetu waliopo Ngorongoro, tuweze kuisaidia serikali, tuweze kutatua matatizo ambayo yalikuwa mbele yetu.
Mjadala wa kuhusu Loliondo si tu nchini Tanzania bali umevuka mipaka hadi nje ya nchi, hali iliyofanya mashirika ya kutetea haki za binadamu kuibuka na kuitaka Tanzania kuweka wazi suala la Loliondo. Taarifa iliyotolewa jana na Jukwaa la Kudumu la Umoja wa Mataifa la masuala ya wenyeji ama watu wa asili imeeleza wasiwasi wao mkubwa kuhusu uvamizi wa ardhi na makazi ya jamii ya Wamasai unaoendelea na unaoambatana na ukosefu wa uwazi katika kushauriana na jamii hiyo wakati wa kufanya maamuzi. Mbunge Agnes Matei amesema nchi jirani zinapaswa kushughulikia matatizo yao na si kuleta chokochoko kwa Tanzania, na kwamba wao hawapaswi kuingilia masuala ya Tanzania.
Matatizo yetu tutayamaliza wenyewe na mambo ya Tanzania tunayashughulikia wenyewe. Hatumuhitaji mtu yeyote wa nchi ya jirani kuja kushughulikia matatizo ya Tanzania au kuendelea kuleta matatizo ndani ya Tanzania. Na tunawaambia wakae wakijua Tanzania ina majeshi ya kutosha, lakini Tanzania ni nchi ambayo iko imara. Wakituletea chokochoko, Mheshimiwa Rais akija akisimama akisema, wajue kabisa watakiona na wasirudie tena kumtusi Mheshimiwa Rais.
Hoja ya mbunge huyo ikamuibua Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ambaye amesema hoja hiyo inaingilia taasisi nyingine, jambo ambalo halipaswi kuzungumzwa.
Agnes Mathew Marwa akichangia alieleza kwamba nchi yetu inayo majeshi ya kutosha, akiwa anaelekeza hayo maneno kwenye mchango wake ambao alisema kuna majirani wanachokochoko. Sasa kwa sababu hapa ni bungeni na hii ni taasisi ambayo kimsingi ndio ambayo kama tangazo la vita likitoka litakuja hapa. Sasa mambo kama hayo hayaruhusiwi. Kwa hiyo sehemu hiyo ya mchango wake itaondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Bunge, jambo lingine wakati tukiendelea na huu mjadala wa hoja yetu ya bajeti kuu, haya maneno ya chokochoko nimeyasikia, waheshimiwa wabunge wameshayasema sana hapa, lakini Kwa sababu hii ni taasisi, ni mhimili wa Bunge, na huko tunakosema chokochoko zimetoka, zimekuja kwa njia ya mitandao. Kwa namna hiyo hatuwezi sisi tukataka kujibu chokochoko za mitandao kwa kutumia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu itaonekana kama tuna mawasiliano hivi na taasisi maalumu ama husika kutoka kwenye nchi yoyote ya jirani inayojihusisha na mambo hayo.
Wiki iliyopita ilidaiwa kuwa baadhi ya jamii ya Wamasai walijeruhiwa kwa risasi baada ya vyombo vya dola kutumia nguvu kuondoa, ambapo katika sintofahamu hiyo askari mmoja alifariki dunia kwa kupigwa na mshale kichwani. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alikanusha uwepo wa sintofahamu hiyo. Kupitia mitandao ya kijamii, wakazi wa Loliondo waliojawa na ghadhabu wameapa kulinda ardhi yao kwa hali yoyote, ingawa hatua ya kuwahamisha wananchi wa jamii ya Kimasai kutoka Ngorongoro imekuwa ikikosolewa na baadhi ya wanaharakati. Serikali imekuwa ikisisitiza kwamba wananchi hao wanaondoka kwa hiari ili kupisha shughuli za uhifadhi kufanyika katika eneo hilo ambalo liko katika orodha ya urithi wa dunia. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.